Ulemavu sio kikwazo cha kukwamisha ndoto katika maisha. Mfano ni mwanadada Jessica Cox ambaye ni mlemavu wa mikono lakini rubani wa ndege. Anaendesha gari, anashiriki michezo mbalimbali, anafanya kila aina ya kazi kwa kutumia miguu yake. Nikiwa katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, nakutana na Chekeleni Rashid ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Mkwapa iliyopo wilayani humo mkoani Mtwara, ambaye ana ulemavu kama wa Jessica Cox.
Ulemavu wangu wa mikono, sina mikono, naishi na bibi.
Chekeleni amezaliwa bila ya mikono, lakini kwa kutumia miguu yake amemudu kuendelea na masomo pamoja na kutekeleza shughuli za kawaida za kibinadamu. Licha ya changamoto zinazomkabili bado hajakata tamaa kufikia malengo yake.
Lengo langu niwe nesi.
Na hapa anaelezea mazingira yake ya nyumbani.
Maisha ninayoishi sio mazuri, ninapolala sio pazuri, kwa kila siku nakula mlo mmoja.
Maisha yake anamtegemea bibi yake ambaye ndiyo amekuwa msaada mkubwa katika maisha yake ya kila siku.
Chooni na mimi, kuvalisa mimi, mama yake anakaa Kihungutwa, mimi anakaa na mimi, namhudumia mimi.
Ili Chekeleni aweze kutimiza ndoto zake alizonazo anahitaji msaada.
Naomba serikali nisaidie huko mbele nitakofika.
Ulemavu umekuwa ukitajwa kama chanzo cha kukatisha ndoto za kimaendeleo, lakini kwa Chekeleni Rashid ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita wilaya ya Masasi mkoani Mtwara imekuwa ni tofauti. Na ili aweze kutimiza ndoto zake na kuachana na utegemezi ambao wamekuwa nao wengine, anahitaji msaada wako. Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.